Akielekea mji wa Naini, akiongozana na wanafunzi wake, alikutana na msafara wa mazishi, kawauliza mwaelekea wapi? Wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika mtoto wa mjane. Wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika mtoto wa mjane.
Yesu kawaambia ule msafara,
nyuma geuka, mbele mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto amefufuka. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto kamfufua, kamrudishia yule mjane. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto kamfufua, kamrudishia yule mjane.
Yesu akwambia ulokata tamaa,
nyuma geuka, mbele mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa ameyaponya. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru.
Yesu akwambia ulokata tamaa,
nyuma geuka, mbele mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa ameyaponya. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru.
Mruhusu Yesu aguse maisha yako, atafufua mambo yatakuwa sawa katika biashara, ajira, elimu,
katika familia na ndoa yako.
Hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa ameyaponya. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru. Nyuma geuka, mbele tembea, hakutakuwa na huzuni tena, kwani magonjwa, dhiki, shida, tabu kaviondoa, sasa uko huru.